Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amelikabidhi Jeshi la Kujenga Taifa JKT ujenzi wa jengo litakalotumika kuwa wodi na ofisi za utawala katika hospitali ya wilaya ya Ilala Kivule, Dar es Salaam kutoka kwa mkandarasi kampuni ya SCO na kuwataka wakala wa majengo TBA kuwasilisha mchoro ifikapo Aprili mosi mwaka huu kutokana na kuchelewa kukamilika kwa mradi huo zaidi ya mwaka mmoja. Jengo hilo lilikuwa linagharimiwa kwa mapato ya ndani ya shilingi bilioni 1.019. Lilianza kujengwa mwaka 2016 ambapo mkandarasi wa ujenzi huo kampuni ya Skol ilishindwa kuendelea kutokana na kuchelewa kwa michoro kutoka TBA ambao wamebainisha ucheleweshaji huo ulitokana na kubadilishwa kwa matumizi awali. Esther Bela Malisa anaarifu zaidi.
Mkandarasi pia bado hajapatikana.
Mkandarasi yupo.
Mkandarasi ni nani?
Yule ambaye alikuwa anaendelea naye Skol.
Skol si ilishakuwa mkaisha, ina maana mnaanza tena.
Kwa nature ya huu mradi ulivyokuwa, kwa sababu bado hata kwenye kazi ambazo alikuwa anaendelea nazo huko mwanzoni, alikuwa bado alikuwa hajamaliza.
Ni jengo au ni mradi ambao umekwama kutoka mwaka 2016 na ulitakiwa kumalizika mwaka 2017 ukiwa na wodi pamoja na jengo la utawala la hospitali maeneo haya ya Kivule Ilala jijini Dar es Salaam, jambo ambalo limemfanya mkuu wa wilaya ya Ilala kuja sasa kubadilisha mkandarasi.
Changamoto za michoro na pia tulikuwa hatuna mhandisi mshauri kwenye utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo baadaye tukaja tukampata mhandisi mshauri TBA akaja ku review michoro, ndio kazi inatarajia kuanza tarehe 1 mwezi wa 4.
Kaimu meneja uhandisi wa TBA akabainisha changamoto zilizokwamisha kumalizika kwa wakati.
Tumesaini mradi huu kwa kufanya ushauri tarehe 18 mwezi wa 11 2018, na kumekuwepo na ucheleweshaji wa maamuzi upande wa mshtiri kwa sababu watumiaji madaktari wana mahitaji yao. Inaonekana jengo lilikuwa liwe la utawala mwanzoni, utawala peke yake, lakini sasa hivi kwa nataka ili liwe la tuseme la kulaza, private ward ndio wanataka. Kwa hiyo kwa kufanya hiyo mabadiliko haya inabidi kubadilisha vyumba ili kufaa matumizi mapya.
Baada ya maelezo hayo ndipo mkuu wa wilaya akatoa tamko rasmi la kukabidhi kwa JKT.
TBA, maliza hiyo michoro, umesema unaileta tarehe 1. Ukishaileta na mkabidhi rasmi JKT, uko wapi? Hili jengo sasa itakuja itaanza kujengwa na JKT. Tumeelewana? Kwa hiyo JKT watachukua, mtakabidhiana hiyo michoro, wao watakaa wataangalia ujenzi huu umalizike. Na nyie nafikiri mtamaliza kabla tujafika hata mwaka huu utakuwa limemalizika, sio? Mwaka huu litakuwa limemalizika. Okay, sawa. Kwa hiyo na ukabidhi mradi rasmi kwa Jeshi letu la Kujenga Taifa.
Mganga mkuu wa wilaya hiyo akabainisha kadhia ambayo walikuwa wakiipata wakazi wa maeneo hayo ambapo yataisha mara tu mradi huo utakapokamilika.
Tutakuwa tumepunguza changamoto nyingi sana upande wa utoaji wa huduma za afya na kupunguza usumbufu wa wagonjwa kutoka huku kwenda ila Amana.
Majengo mengine ya mradi huo wa hospitali yanaendelea ambayo yalitengewa shilingi bilioni 1.5 na kuwataka kumaliza kwa wakati ili kumaliza changamoto zilizokuwa zikiwakabili wakazi wa maeneo hayo. Esther Malisa, Azam News.